Wahenga walisema mume wa mtu ni sumu, lakini mimi nilishupaza shingo kwa kusema mume wa mtu ni mtamu. Ona leo sasa, sumu ya mume wa mtu imeniingia na haitoki hata kwa maziwa ya ngamia. Kuna wakati niliringia uzuri wangu nilionao na ufundi nilionao kitandani, nikapita na kila mwanaume aliyokatisha mbele yangu. Ama kweli mbio za sakafuni huishia ukingoni. Kiukweli najutia sana kwa nilichokifanya, maana kimenifanya nikate mapema tiketi ya kifo changu.
Unachokitaka kikubwa nini?
Naomba unisikilize kwanza basi mara moja tu mume wangu. Naomba unisikilize. Nisikilize basi mara moja tu. Kwa nini umebadilika sasa hivi? Huna huduma yoyote na mtoto wako. Au yule sio mwanao? Au mimi sio mke wako?
Nikuulize kitu. Huli humu ndani? Uvai wewe? Labda nikirudi kazini upati muda wa kupumzika na mimi?
Hata kama Radhaki, kiukweli umebadilika. Umeitupa familia yako. Niambie basi. Niambie. Yaani basi kuniambia basi hata kidogo. Mbona mimi nitakuelewa tu?
Nisikilize. Kuna wakati unaponiambia mimi nimebadilika, labda uniambie wewe nimebadilika, nimekuwa pinki mimi, nimekuwa kijani.
Mimi sio mwanamke sahihi kwako, si ndio? Mimi sio mwanamke sahihi. Sipasi kukwambia.
I say.
Sawa.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Muda uniruhusu kuongea na wewe. Kama huna maongezi ya kuongea na mimi, ni heri ukarudi ndani ukaenda ukaendelea kucheza na mtoto. Yeah.
Mkwe wako matatizo anayonifanyia kwa kweli siriziki nayo. Yaani nimechoka. Nimechoka, nimechoka. Maana sio kwa kunidharau kule. Anaweza akanikemea mbele za watu na kunitusi. Na kauli yake kubwa kuniambia, uli hapa, uvai. Yaani hilo ndo ameliona la umuhimu sana kuliko hili la mwanawe.
Kwa hiyo kaona kula Kuvaa ndio muhimu. Huna kingine unachohitaji kwake.
Mama, hata mimi sijui.
Nisikilize mwanangu, nisikilize kwa makini. Siku zote mume mzuri anakuwa ni wa mwenzio. Unielewa? Mume mzuri anakuwa ni wa mwenzio kwa sababu utamwona mume ametoka nje ni mpole, lakini yanayofanyika ndani huwezi kuyajua.
Sikia
Umenielewa? Lakini ukimwona nje, sasa mwanamume ndio huyo. Mimi nimeishi na babako miaka yote mpaka sasa hivi. Sikuwahi kupeleka kesi kwa mama hata siku moja. Sasa mwanangu, vumilia. Hiyo ndiyo ndoa.
mama, mimi navumilia sana mbona. Navumilia mno, ila Razaki aniheshimu mimi kama mke wake. Ananidharau sana. Sijajua kwa sababu gani.
Sasa hiyo mwanangu ni tabia. Tabia ya mtu duniani, Mungu katumba kila mtu ana tabia yake. Mwingine mpigaji, mwingine mtukanaji kama huyo wa kwako msimangaji, mwingine hatoi posho ndani, mwingine yani vurugu. Kila mtu ana tabia yake. Sasa msome kwanza mume wako,
Mama, hivi kweli Razaki nimsome mara ngapi? Na miaka naye mingapi sasa? Mpaka tumepata mtoto huyu ana mwaka na nusu. Bado tu mimi sijamsoma Razaki.
labda muangalie Razaki kitu gani kimempata mpaka abadilike kiasi hicho, afanye haya anayofanya na pamoja na kusema hayo maneno ambayo anayosema. Kipi kimempata Razaki?
Nini? Mimi nawe usinichanganye mimi hapa. Shika. Shika. Mama ndo kama hivyo. Nimeona kuja kukuelezea mamangu kwamba utakaposikia lolote siku yoyote kwamba chanzo ni nini haswa.
Sitegemei kusikia chochote kutoka kwako wewe na Razaki, kwa sababu nyinyi ni wanandoa. Kila jambo linaloharibika huwa linapelekwa kwa watu wakubwa kama hivi sisi tukalirekebisha. Lakini chochote mwanangu kisitokee, sitaki nisikie chochote mimi, chochote nataka nijue, nione mimi wewe maisha yako na Razaki yanaendelea, baadaye huyu aje na wengine. Sawa sawa mwanangu?
Sawa mamangu, nimekuelewa na nimekusikiliza.
Usiniangushe, usiniangushe.
Usijali mama kwa hilo. Mimi niache niwahi.
Makweli nyumba kunga, makutia kuunga.
Ulishindwa kuaga ulipotoka? Hivyo mwanamke, unajua kweli misingi ya ndoa? Ulifundwa na ukafundika haswa katika hao masomo wako waliokukalisha chini, kwamba mume anatakiwa kwamba umuendo kwa design hii. Kwa hiyo mimi nikija kwamba nikae hapa nje nikusubiria wewe kisa umeondoka na funguo. Sasa iko hivi, utakapotoa miguu yako katika hii nyumba, funguo naomba uiache. Sawa? Kama unaenda kwa bwana zako nenda. Sio kwamba unaondoka na funguo mimi nikusubirie hapa. Hiyo ndio heshima ambayo uliofunzwa wewe. Mama, sijakuzuia kwenda kufanya ukahaba wako na huo malaya wako. Mimi sijakuzuia kabisa. Nenda kafanye. Lakini mlango iache wazi mama. Naomba funguo. Lete funguo. Na siku nyingine toka. Wewe nenda tu mama. Kafanya ujinga wako, ushenzi wako kaufanya, alafu rudi. Ukahaba tu na umalaya malaya uliotoka nao huko nyumbani kwenu. Sasa umeamua sasa kuyaonyesha makucha yako live, sasa niyaone. Endelea kuyaonyesha mama. Wewe si malaya. Wewe si kahaba wewe uloshindikana. Hey, onyesha. Alafu mwisho wa siku nitakapokuja kujiridhisha hasa tutaonana.
Kaka.
Sasa naomba nipokee simu ili niitulize ile pressure yake kule alipo mama.
Hapana Razaka. Razaki. Msubiri.
Basi mamangu.
Unajua nini? Nahitaji tutumie muda huu kwa ajili ya kupumzika ili baadaye tutakapoamka tuzitumie dakika 90 kwa ufasaha kabisa.
Basi. Babako mwenyewe nampigia simu apokei, alafu unanisumbua mimi. Basi mamangu, basi. Basi mama. Basi mwanangu. Basi mwanangu. Basi mamangu. Basi mamangu. Basi mama. Alo mama. Sio kwema mamangu. Ariana anaumwa sana, ni homa joto kali limepanda sana. Nimempigia simu bado hajarudi, nimempigia simu. Nimempigia zaidi ya mara 5 lakini hapokei. Ndiyo mama. Basi haya mama, hamna shida. Haya mama.
Naomba mweke pale kisha umvue shati.
Sawa. Toto.
Hello. Utapona eh? Sawa? Okay. Okay, unaweza tukamvisha nguo.
Sawa. Naweza kumnyanyua?
Yeah, unaweza kukaa naye hapo.
Sawa.
Poleni.
Asante.
Tukianza na jambo la joto, joto la mtoto liko juu mno. Sijui ni kwa nini nimesubiria mpaka joto limefikia hali hii. Si vizuri kufanya hivyo, sawa eh? Lakini pia kwenye upande wa mapafu ya mtoto inaonekana mtoto baridi inampiga mno. Inaonekana kipindi hiki cha baridi hamumzingatii mtoto kumvisha masweta. Na kama si hivyo basi inaonekana pia mnatumia feni kwa wingi bila kujali afya ya mtoto.
Sawa, nimekuelewa. Ila sio sana kutumia feni. Sijajua tu kwa sababu ni mtoto au vipi.
Basi sawa, naomba tuzingatie nilichokueleza, lakini kwa kusaidia nitakuandikia dawa kwa ajili ya kwenda kutumia ambazo nafikiri ukizizingatia mtoto atapata uweni. Lakini naomba pia uzingatie kitu ambacho nataka kukwambia na kuomba kama mzazi, utakapoona dalili zozote za mtoto kuumwa, hakikisha unazingatia kumleta mtoto hospitalini mapema na sio kusubiria mpaka mtoto amekuwa na hali ambayo ni mahututi ya kuto kujielewa zaidi. Sawa?
Sawa. Sawa dokta. Nitalizingatia hilo.
Nashukuru.
Sawa.
Tunaweza tukaenda.
Haya.
Naomba ukitoka hapo nitie Salome Juma.
Haya, sawa. Haya, dokta, shukrani.
Sawa.
Nanana. Shimami. Ababa. Oh. Ai.
Samahani. Naomba usimguse huyu mtoto.
Ina maana mimi sina haki ya kumgusa mtoto.
Sina maana hiyo. Amejisaidia, nahitaji kumbadilisha nepi.
Shika nepi. Siku nyingine kuwa makini na maneno yako unayozungumza.
Usitaki kuniambia unajiandaa ili uende kazini bila kunijulia hali yangu mimi nimeamkaje.
Nachoamini kwamba umeamka salama tu, kuna jingine
Simu yangu hukuiona jana usiku.
nimeiona, ila
Kwa nini ulishindwa kupokea simu yangu?
ninachoamini ni wivu tu ambao unakusumbua, ndio maana ukawa unapiga simu za mara kwa mara.
Ungeipokea basi simu yangu. Nilikuwa nataka nikupe taarifa tu. Kwa mtoto usiku mali ilimshika sana, ukashindwa kuipokea simu yangu. Nikaamua kumpigia simu na kumsumbua mama. Kweli? We kama mzazi unashindwa kujua umuhimu wa mzazi?
Lakini si anaendelea vizuri? Kama anaendelea vizuri ni jambo la kushukuru Mungu. Nahitaji kuelekea kazini, then tutakaporudi tunaweza tukaongea vizuri, sawa?
Ha, vipi kwema huko?
Mama, uko kwema kama sio kwema.
Aha.
Ulisema nivumilie, hizi ni changamoto za ndoa.
Ndio.
Lakini mi naona zimenishinda.
Kwa nini?
Naona sasa Razaki amevuka mipaka. Mara ya pili ni wa kunirudia asubuhi mimi.
Wewe
Na anaonyesha fika atakuwa na mwanamke nje. Maana ananionyeshea dhahiri.
nilikwambia uvumilie mamangu, kwa sababu changamoto za ndoa ni nyingi za kila aina. Wewe ukisema una hii, utakwenda kumkuta mwenzio kafikia mpaka kukatwa mkono kwa sababu ya hizi ndoa hizi. Ndio maana nakwambia mwanangu, vumilia. Wadigo wakwambia vumirira utogorwe. Unanisikia? Kwa hiyo kama Razaki kakuonyesha ana mwanamke wa nje, kwa sababu matendo ya mtu ndio yanaofanya mpaka wewe ukafikiria hivyo. Je,
Mama, sio kunilalia nje lakini.
ha?
Sio kunilalia nje.
Sasa kama wewe umesema kwamba labda ana mwanamke wa nje, je, unamfahamu mwanamke?
Hapana, mama, siwezi kumfahamu. Ila kutokana na vitendo vyake, yaani nina uhakika kabisa na mwanamke nje. Na ili siwezi kulipinga.
Sasa nisikilize basi. Wewe usifanye ugomvi, usifanye rabsha, usifanye matatizo yoyote. Tulia nyumbani kwako. Fanya uchunguzi kidogo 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 mpaka mwisho wa siku lazima utakuja kumkuta Razaki, utakuja kumjua huyo mwanamke, kwa sababu Mungu hamfichi dhalimu. Umenielewa vizuri?
Mama, natamani kama sasa hivi, yaani Mwenyezi Mungu anionyeshe, alafu nijue nifanye maamuzi ya aina gani.
Na usiku ulinipigia simu, mtoto anaumwa sana, lakini naona sasa hivi kakaa vizuri. Haya, anaendelea.
Ni kweli mama, nashukuru mtoto anaendelea vizuri. Nilimpa dawa
Titi. Umeona macho yamemtakata meupe.
akatoka jasho usiku, basi ameamka vizuri mpaka saa hizi ninavyomuona.
Alhamdulillah. Haya, ndio kheri.
Unataka kumwangalia bibi? Mtoto yangu. Mama ndo kama hivyo bwana. Kiukweli na mtihani katika ndoa yangu. Karibu sana Lugemalile.
Asante. Asante sana.
Kuwa na amani.
Amani ipo.
Nimekuita hapa na kazi yangu nataka unifanyie. Nataka umfuatilie mume wangu nyendo zake zote anazopitia. Atakaponyanyua mguu wake hapa nyumbani, hujue anaenda wapi. Na pale atakapofika ujue wapi anaenda.
Lakini sister, huoni kwamba hiyo kazi ya kumfuatilia maisha ya mtu kwamba hiyo ni hatari kwa mtu anayefuatilia maisha ya mtu?
Hapana. Mimi sija kutuma uende ukaue wala kuteka mtu. Nilichosema nataka unifuatilie nyendo za mume wangu zote. Anaponyanyua miguu hapa mpaka anapoirudisha hapa. Ni mangapi huko ameyafanya?
Sister,
Unalichukuliaje hilo swala?
najua kwamba mimi na wewe tunaheshimiana sana, tena sana tu, lakini kwa hili sidhani kama atakuwa tayari,
Kwa nini?
kwa sababu naona maisha yangu yatakuwa hatarini, kwa sababu yale ni maisha yake, na endapo atakuja kugundua kwamba mimi namfuatilia, kumfuatilia kwangu aidha naweza nikavunja ndoa yake, naweza nikahatarisha maisha yake. Kwa hiyo maisha yangu mimi lazima yawe hatarini.
Ni kweli. Lakini nakuahidi, ondoa shaka. Nakuahidi tutaenda mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, pamoja kwa pamoja ili tufikie malengo. Sio kwamba tukitoka tutatoka wote, ila tutashirikiana na hakikisha kazi itasimama kuwa na imara. Sawa? Subiri nikwambie kitu kimoja, nikuonyeshe kitu kimoja. Naona una wasiwasi sana.
Lakini mimi niko serious na kazi. Chukua pesa. Unazihesabu?
Unajua hela huwa inapokelewa.
Nikuongeze? Inatosha. Hiyo sio kama nimekulipa. Sawa? Nimekupa hiyo pesa, itakusaidia kwenye usafiri na kumfuatilia huyo jamaa. Alafu malipo ndo utajua hapo baadaye. Niko serious. Sizungumzii utani.
Ni kweli sister, kwa kuwa tunaheshimiana sana mimi na wewe, hii kazi nitaifanya. Ni kazi ndogo, japo ni kazi ambayo inahatarisha uhai wangu mimi, lakini ningeomba unisaidie tushirikiane kitu kimoja. Cha kwanza ambacho unapaswa unisaidie ni kuhakikisha unanipa taarifa kabla hajatoka nyumbani kwamba ametoka, amevaa nguo gani, atatumia usafiri gani. Hapo utakuwa umenirahisishia, tutapata taarifa zilizo kamili.
Kuhusu hilo hamna shida. Nitasimama kidedea kuhakikisha lengo langu linatimia. Usijali kuhusu hilo.
Usiwe na shaka, hii kazi itafanyika.
Basi sawa, wewe naomba uwahi, maana anaweza akaja akakukuta hapa alafu nikashindwa kujibu maswali.
Okay. Nashukuru, lakini naomba unipe ushirikiano kwa vitu nilivyokuambia hivi.
Sawa, hamna shida.
Haya, asante.
Tena kaa chini, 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 simami, chini, chini, chini. Baba, uko busy na simu. Hata mtoto wako mtamani, si ndio? Nenda kwa baba, nenda kwa baba. Nenda kwa baba. Nenda kwa baba.
Achukua simu nishikie hapo. Nini? Na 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 na. Nani anapiga?
Sakina Mabawa.
Sasa Michael, huu ni muda kweli wa kupigiana mimi na wewe simu? Kuna muda ambao mimi na wewe tunatakiwa tupigiane simu kuelezana mambo ya kazi. Sasa mimi nije kazini kufanya nini? Kwa mimi nije sasa hivi? Sasa. Mamangu niingia kazini sawa. Oh. Basi sawa, mimi ngojea nijiandae hapa nakuja, sawa? Sawa basi, hana shida. Nahitajika kazini mama.
Wala usijali. Hilo nalifahamu.
Yeah.
Ila aliyekupigia simu ni Sakina, sio Maiko.
Ni Michael alinipigia simu, ila alitumia simu ya Sakina ili kwa ajili ya kunipa update nzima ya kazi. Sawa mamangu.
Sawa.
Usijali, unajua mimi professional kwenye hizi kazi. Acha nikapigane kwa ajili ya kuwatafutia ugali wa kesho.
Sawa. Baadaye mama.
Alo. Samani. Razaki ametoka sasa hivi. Kwa tafadhali. We, yes, umfuatilie.
Wajua umenishtua sana uliponiambia unakuja nyumbani muda huu. Akili haraka haraka nikajifikiria nikasema huyu atakapofika hapa ukinyago mimi nitamweka mahala gani? Na ndio sababu mimi ya kutoka haraka haraka na kuja hapa.
Pole, nimejua tu kama utakuja. Pole kwa kukushtua.
Mimi najua kitu gani ambacho unachokitaka. Na ndio maana nimekuja kwa ajili ya kukupatia kwa unachokitaka. Unajua ukweli utabaki kuwa ukweli tu. Na acha moyo wangu na ufungue kuongea. Wewe ni mwanamke ambaye mwenye kila vishawishi vya kumshawishi mwanaume na mwanaume akaitika kabisa na kusema neno nakupenda. Kwa sababu unajua kumtekenya mwanaume na akatekenyeka. Ulishawahi kuzipata hizo sifa?
Sijawahi kipenzi.
Unajua kuna nyakati nyingine yale mapenzi yako unaonipa sehemu ya faradhi yananifanya mpaka nachizika na msahau kabisa mke wangu. Na haraka zote hizi ni kwa ajili tu ya kuja kulipata penzi lako.
Oh, karibu kipenzi.
Hakuna namna. Kwa nini maji nisiite mma?
Una maneno matamu, ndio maana nakumisi muda mwingine.
Sasa wewe unanimisi wewe tu, hata mimi pia nakumisi zaidi ya sana. Hai. Tuweza kuelekea? Yeah.
Sasa kipenzi, ina maana hizi haraka ndio umeingia mpaka umeacha kufunga mlango?
Unajua yote haya ni mapenzi. Na moja ya mapenzi ni kuwahi kile ambacho kilichokuwa chako.
Sweetheart.
Na ndio maana nikauacha mlango ukawa wazi. Pressure mapenzi mama.
Haya sweetheart.
Acha nifunge mlango sawa.
Haya, haya baby.
Karibu.
Habari.
Salama, karibu.
Asante. Kazi yako nimemaliza. Umeiona? Sikuishia tu kuijua nyumba na mtaa anaoishi huyu mwanamke. Nimeamua nichukue video kabisa ili uweze kujionea. Na video kamili ipo kwenye hii flash. Kwa hiyo ukitulia utaweza kutazama kwa ufasaha kabisa.
Sawa. Nisubiri kidogo.
Okay.
Zinakutosha?
Inatosha tu.
Asante kwa huduma yako ya siku ya leo mama. Leo umeicheza miguu miwili kwa ufasaha kabisa. Lakini kikubwa sasa natakiwa ni mwayo mwanamke sijakashtukia huu mchezo. Sawa.
Bila shaka kipenzi, mimi sina sababu ya kukuzuia wewe. Lakini hata hivyo nimeenjoy zaidi. Maana pamoja na kwamba mimi nimecheza miguu yote miwili, lakini wewe naye ulikuwa kiungo mzuri, maana ulihakikisha magoli yote hayaendi pembeni.
Ndani ya dakika 90 nadhani mchezo tumeucheza vizuri. Ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Sasa mamangu, japo kuna feni lakini kipepeo ni mapenzi tosha.
Kipepeo ni mapenzi. Unajua kipenzi, mimi ni Mtanga.
Ndio.
Tena Mtanga original. Niliyofunzwa nikafunzika. Nayajua mahaba.
Wacha. Na hata mimi pia umenichezesha kwa mahaba yako ya kitanga. Sasa mama, acha nimwahi mwenzako naye akapata utamu uliopata wewe.
Sio rahisi kama unavyodhani. Unafikiri wanawake wote watakuwa na miguu mepesi ya kupiga chenga kama mimi? Wewe nenda tu. Yeye aliko huko ni mpenzi mtazamaji. Akakutizame tu. Nenda tu akakutizame bana.
Acha nikajionee mwenyewe kwa macho yangu mawili. Mabibi.
Lakini
Choka. Yaani muda wa kupumzika, mtu anakupigia simu uelekee kazini kuendelea na majukumu mengine. Kuna kazi nyingine lawama tu.
Huo muda ambao unaendelea kujiongelesha, unaonaje ukitafuta usingizi? Maana kama kupoteza muda umeshaupoteza. Jitahidi usiendelee kupoteza, maana umeshafika pahali pa kupumzikia. Uwe na usiku mwema.
Karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Bila shaka naongea na Sakina, mwanamke wa Radhaki.
Bila shaka ni mimi. Vipi? Wewe ni wifi yangu? Au nani wake Razaki?
Najua natamani sana litokee hilo, ila kwa bahati mbaya kwako halizitokea. Ndio maana nimekuja kulizuia. Tatizo wewe ulichobarikiwa ni pupa na papara, na haukutaka kufahamu kuwa mimi ni nani. But anyway, naitwa Razia Razaki, ni mke wa halali wa Razaki. Najua unajiuliza nimefikaje hapa. Okay, tuachane nalo, litakuumiza tu kichwa. Ila kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Achana na mume wangu, na kuomba na kusii, achana na Razak.
We dada, naanzaje? Hivi huo ujasiri wa kuachana na Razaki mimi nautoa wapi? Alafu kumbe muda wote hapa nakaa nazungumza, kumbe nazungumza na mke mwenzangu. Jamani. Ngoja nikwambie tu kipenzi, kwa faida yako. Mimi sasa hivi nimeshakuwa kupe kwa mumeo. Yaani naitwa sisogei wala sibanduki. Alafu kwa nini unashindwa kujikubali? Mwanamke kabisa aliyokamilika anatakiwa kujikubali. Yaani wewe ni sawasawa na mua ambao umeshafika shushani. Yaani utamu huna hata kidogo. Unajihangaisha tu na mtoto mdogo. Umetoka huko mpaka hapa. Ujasiri wa kuja mpaka kwangu umeupata wapi? Wewe ni wa kukaa ndani, umfulie mumeo, umpikie mumeo. Wanawake wazuri tunaojua mahaba, sisi ndio tunatakiwa kumtumia mume wako. Muda wako umeshaisha mama. Yaani kama ni jua limeshazama. Hapo ulipo unanuka tanga freshi tu. Utashindana na mimi nanuka uturi? Ah, jamani. Usinichoshe bwana. Yaani naomba uondoke tu hapa kwangu. Sitaki Razaki wangu aje hapa anikute nanuka ovyo ovyo kama wewe. Maana kunuka choo wewe umeshazoea. Hata hivyo hii ndio mida ya mume wako kuja. Oh, sorry. Hii ndio mida ya mume wetu Razaki kuja. Kwa hivyo sitaki kumuuzi Razaki wangu. Changanya mbiliga zako. Toka nje. Alafu zingatia hili. Ukifika kwako, mtafute kungwi wako. Muulize mwanamke akiamka asubuhi anatakiwa kufanya nini kwenye nyumba yake. Sio kunyanyua miguu yako kuleta kwenye nyumba za wanawake wenzio.
Sawa, umejitahidi kuongea maneno mengi sana, ila cha msingi unachotakiwa kukikumbuka, uachane na mume wangu Razaki. Nimemaliza.
Oh, baby. Mama. Baby.
Kicheko chako kitakuja geuka kilio kwako siku moja tu.
Oh.
Ni nani alikuuzi mpenzi wangu asubuhi hii?
Unadhani atakuwa nani tena kama sio huyo Razia Razak?
Razia radha yake. Unamaanisha mke wangu mimi?
Ni yeye. Yaani babe, yaani kiukweli yani ameniharibia sana siku leo.
Unajua ni kitu cha kushangaza hiko. Amepajuaje hapa?
Kipenzi, hilo swala wa kuniuliza mimi kweli? Au mimi ndo nikuulize wewe hilo swala?
Nina haki ya kuuliza kwa sababu sidhani kama mke wangu kwamba ana uwezo wa kufika hapa. Sidhani.
Basi ndio hivyo, amefika hapa ameanza kunitukana. Yaani amenitukana tena na nitukana kwa sauti. Yaani mpaka wapangaji wengine wote humu ndani wamesikia. Yaani mimi kanihusu kweli, yaani kiukweli hata sijapenda, yaani basi tu.
Ese, jambo geni na siwezi kulifumbia macho kipenzi changu. Acha nikalifanyie kazi.
Njoo, njoo, njoo Razak bana.
Nini?
Sasa unaondoka jinsi umekuja sasa hivi.
Unajua hiki kitu ulichoniambia ni kigeni sana. Hawezi kutoka huko mpaka hapa kuja kukufuata wewe. Hivyo mwanamke amefikiria nini mpaka nafikia maamuzi kama hayo pasipo kushirikiana hata na mimi? Ni kweli.
Unajua babe, sio kwamba kila wanawake wote wanajielewa. Mimi nimemsamehe. Kwa hiyo huna sababu ya wewe kukasirika.
Ni sawa wasemayo, lakini kuna kitu ambacho mimi nahitaji kufanya, na sihitaji kwamba kuona sura yako ikiwa na simanzi hata dakika moja. Nahitaji kuiona nyuso yako ikiwa na furaha dakika zote. Acha nifanye kitu. Nahitaji uwe na furaha mpenzi wangu, sawa? Razia,
Mume wangu,
ulikwenda wapi leo?
unaniuliza mimi? Si umenikuta niko nyumbani hapa.
Radhia, ninakuuliza kwa mara nyingine, ulikwenda wapi leo tena na binti yangu?
Natoka wapi kivipi sasa? Si umenikuta niko nyumbani hapa. We bwana, kama una njaa sema nikakutengee chakula. Sihitaji maswali, sawa?
Sina shida ya chakula. Ningekuwa na shida ya chakula, ningekula hata huko pia nilipotoka. Ninachokuuliza ninakimaanisha. Unatoka wapi?
Mi naona huna kazi ya kufanya. Naona unapoelekea utachizika.
Sijakusikia vizuri. Unasemaje?
Unapoelekea utachizika. Ni wewe Razaki unanyanyua mkono wako na kutaka kunipiga kwa sababu ya malaya wako yule.
Ningekupigia kweli, kwa sababu heshima yako naiona kabisa inaenda kushuka. Mimi na wewe tutalindana tukiwa ndani. Nikitoka nje ni marufuku kunilinda mimi. Huijui thamani ya yule mwanamke. Laiti kama ungekuwa unaijua jinsi anavyonifurahisha na kunipatia na kunipa maujuzi katika mwili wangu, basi ungefunga kinywa chako. Na kuanzia leo usije ukasubutu kutoa miguu yako hapa ndani na ukanifuatilia mimi.